Wa klabu ya Simba na baba yake Ahmed Ally, Bi Grace Chambua, mkurugenzi wa masoko na biashara ambaye leo anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Vodacom, Bwana Imani Kajura, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Natambua uwepo wa wakurugenzi wa bodi ya Simba. Namuona Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo na katibu wa wabunge katika Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Namuona Daktari Seif Muba, namuona CPA Isa Masud, namuona Kita Hussein pamoja na dada yangu Asha Baraka. Tunawashukuruni sana kwa kuwepo katika shughuli hii ya leo. Wapenzi na wanachama wa Simba, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba! Simba! I want the new players to say that. This is for new players only. Simba! Simba! Thank you. Nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa Simba Sports Club kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Wapo wengi ambao wanaweza na pengine walistahili kufanya shughuli hii, lakini kwa namna pekee na kwa upendeleo wa hali ya juu mmenipa mimi heshima hiyo, na washukuruni sana. Wakati nimeambiwa kwamba natakiwa kuja kuongea, Bi Neema Msitha alinong'oneza akasema, Mheshimiwa Waziri, najua unaenda kuongea pale, naomba kaongee kama waziri na sio kama mwanachama wa Simba. Lakini niseme Neema, ni ngumu sana kunitenganisha mimi na Simba, sababu ndio klabu niliyochagua kuipenda. Huu waziri utaisha, lakini mimi nitabakia kuwa Simba. Tumekutanika leo mahususi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa bidhaa za Simba na Vodacom. Kama ilivyo kawaida, mara zote Simba amekuwa mbunifu kwa kubuni mambo mbalimbali katika kuendeleza klabu. Katika historia, timu ya kwanza kufika fainali ya mashindano ya Afrika Tanzania ilikuwa ni Simba. Lakini pia kucheza Champions League group quarter final alianza Simba. Na alisema hili ili na wengine waone wivu. Wakiona wivu nao waige mafanikio ya Simba waweze kufikia kuwa timu ya sita kwa ubora barani Afrika au zaidi ya hapo. So mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nafurahi kuziona timu zikiwa kwenye nafasi za juu kabisa barani Afrika. Yaani zile nafasi ambazo ninaweza nikazihesabu kwa vidole vya mikono yangu. Ikizidi vidole unanipa kazi ngumu sana sasa kuhesabu. Ubunifu huu wa Simba na Vodacom ni jambo sio tu la kuiga, lakini pia la kupongezwa. Kwa sababu ili timu iendelee inahitaji wachezaji, inahitaji miundombinu ya michezo, inahitaji washabiki, Lakini muhimu zaidi inahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo ubunifu huu unakwenda kutupatia mashabiki wengi zaidi, wanachama wengi zaidi, lakini unaenda kutupatia rasilimali fedha ambayo tunahitaji sana. 3 ya mwezi wa 8. Hawajasema rasmi, lakini mimi najua kwa sababu mmeniomba uwanja pale na nimeshatoa ule uwanja tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kila mwana Simba aje na jezi mpya ya Simba. Tusivae za zamani, mpya. Mpya. Na mimi nitakwenda kwa Sunderland, namuona Sunderland yuko hapa. Nikanunue jezi mpya. Nitanunua mimi, nitamnunulia mke wangu pamoja na watoto wangu wote. Sababu nyumbani kwangu ukija kila mtu Simba. Ndugu zangu, niliombwa kufanya jambo moja tu, kuja kuzindua rasmi ushirikiano huu, uswaiba huu kati ya brandi mbili kubwa barani Afrika, Simba na Vodacom, katika mazao yake mawili, Simba Bando na Simba Mastori. Naomba sasa nitamke kwamba ushirikiano huu, ubia huu kati ya Simba pamoja na Vodacom katika mazao yake haya mawili, Simba Bando na Simba Mastori, umezinduliwa rasmi. Na washukuruni sana. 3 ya mwezi wa 8. Hawajasema rasmi, lakini mimi najua kwa sababu mmeniomba uwanja pale na nimeshatoa ule uwanja tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kila mwana Simba aje na jezi mpya ya Simba. Tusivae za zamani, mpya. Mpya. Na mimi nitakwenda kwa Sunderland, namuona Sunderland yuko hapa. Nikanunue jezi mpya. Nitanunua mimi, nitamnunulia mke wangu pamoja na watoto wangu wote. Sababu nyumbani kwangu ukija kila mtu Simba. Ndugu zangu, niliombwa kufanya jambo moja tu, kuja kuzindua rasmi ushirikiano huu, uswaiba huu kati ya brandi mbili kubwa barani Afrika, Simba na Vodacom, katika mazao yake mawili, Simba Bando na Simba Mastori. Naomba sasa nitamke kwamba ushirikiano huu, ubia huu kati ya Simba pamoja na Vodacom katika mazao yake haya mawili, Simba Bando na Simba Mastori, umezinduliwa rasmi. Na washukuruni sana.